Na mkutano Arusha mmoja. Huu mkutano Arusha, baada ya mkutano msichana mmoja alianguka kwenye mkutano. Akachukuliwa na timu ya maombi kwenda kuombewa. Mpaka anamaliza crusade, maombi bado yanaendelea kuondoa yule pepo kwa yule binti. Nikaenda kumwangalia kwa nini hajatoka mpaka sasa hivi. Nikasema ni nini? Yule binti akaongea, hawa watu wananishikashika, si waniachie niende zangu nyumbani. Angalia wazazi wangu wananisubiri. Mimi nikasema kama kawaida, nenda. Kama unaenda nyumbani amka nenda. Mbele ya macho yetu tuko zaidi ya watu 8. Akapotea mbele ya macho. Msichana wa miaka 16 anaitwa Maureen. Kapotea mbele ya macho. Tukabidi wengine waliogopa kidogo, wana maombi, wengine sio wajasiri, wakataka kukimbia. Sasa mkikimbia, si akikuta huko njiani, ikabidi warudi tuombe. Baada ya kuomba tukaondoka, hatujui chochote. Kila mmoja nyumbani kwake. Asubuhi, kwa sababu mkutano wangu uko karibu na ofisi ya serikali ya kijiji, ofisi ya kijiji kaniambia kuna msichana ameanguka mahali, ameokotwa, yuko hapo ofisini. Fahamu zake hazijakaa vizuri. Kwenda kumwangalia ni yule msichana aliye wa jana. Nikamwambia mwenyekiti wa kijiji, naye ni mmoja katika watumishi anayemhubiri Kristo. Nikamwambia mwenyekiti, huyu sio binadamu. Huyu ni kiumbe cha rohoni. Jana tulikuwa nacho hapa kilipotea. Kwa hiyo hichi kiumbe kiachiwe, maana hiki sio cha kukiombea. Baadaye akainuka akasema, mimi naomba msinishike, mniachie niondoke. Mama mmoja wa kanisa langu akasema, lakini pastor, mimi, huyo mama anajiamini kwenye maombi, mimi naomba huyu msichana nimchukue nikakae naye nyumbani, nitamuondoa hiyo shida, nitamwombea. Nikamwambia binti yangu, huyu sio binadamu, usifikiri binadamu kama unavyofikiria. Yule binti akachukuliwa na yule mama. Mama akakataa kunisikia. Usiku wa manane yule msichana amewekwa kwenye chumba chake mwenyewe. Mama mwenye nyumba amejenga nyumba kubwa nzuri, watoto wake akawahamisha akawapeleka chumba kingine. Akamweka huyo binti Maureen kwenye chumba chake. Usiku wa saa 6 wakasikia mlango unakwanguliwa kama kuna kiumbe kinakwangua mlango kwa kucha. Kwenda kufungua, yule binti amegeuka chui. Akamrukia mama na mume wake. Ile hali ya kumrukia, kilichowaokoa tu ni kusema kwa jina la Yesu. Lile chui likaanguka pembeni, likaondoka nje ya nyumba, likaingia kwenye boma la wanyama wake. Mimi naishi kijijini, sikai katikati ya mji. Akaingia kwenye boma la wanyama, akaua ng'ombe, mbuzi, kondoo zaidi ya 10 na akawapasua.